E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watanzania kwa kufunguka hawajambo isee. Watanzania wanasema kwamba wewe wape picha tu, maelezo watoweke wenyewe. Ndio kilichotokea hapa kwa Miss Rita kuweza kuposti picha ambazo anadai kwamba amevalishwa na Esma Platnumz. Rita ambaye ni mchepuko wa Diamond Platnumz waliyerushiana maneno kede wa kede hapa juzi kati. Leo hii anadai kwamba kavalishwa na Esma Platnumz. Kidogo ni kitu ambacho kimesababisha watu wakatoa mapovu yao kweli kweli hapa. Rita anasema alhamdulillah for another blessed iftar, my beautiful dress from Esma Platnumz. Huyu akasema pia kwamba ila hiyo familia bwana inaweza ikaua mtu aisee. Akasema kwamba kodi ushalipiwa, lakini akasema pia kwamba wao umeona ukamuungisha wifi yako eh. Akasema kwamba Esma hanaga baya. Huyu akasema pia kwamba beautiful vya Esma tena, akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba sema mimi bwana nisiwe mnafiki, huyu dada ni mzuri kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba upo dada, so beautiful shemeji yetu, shem kama shem. Huyu akasema pia kwamba usiamini vicheko, akacheka. Akasema pia kwamba kiaje sasa unatuchanganya. Akasema kwamba shemeji wa taifa ila Diamond. Kwa sababu kwamba Karima Story njoo huku soma caption. Kwa sababu kwamba ile mimba ya mapacha iko wapi? Akasema pia kwamba mawifi hawajawahi kufeli kwenye kipengele hiki. Akasema kwamba umependeza sana wifi yetu, nataka nikulipie kodi. Akasema pia kwamba mawifi wachinjwe sikukuu ya Idi. Ka. Au akasema pia kwamba kumeanza kuchangamka. Esma ameungana na Rita. Akasema pia kwamba du, kwa hiyo umevarishwa na Esma sio? Akasema pia kwamba dress from Esma Platnumz, wifi unaupiga mwingi. Akasema pia kwamba dress from who? Akasema kwamba du, ila Rita. Kwa sababu kwamba ila Rita kwenye kikao chetu unakaaga wapi? Tulikubaliana mwanaume anunue vitu vikubwa na sio maembe. Akasema pia kwamba nasemaje? Anasema mchumba shemeji, shemeji umependeza. Yaani Esma ni kiboko, mambo ni moto. Mimba yetu iko wapi Rita? Classmate wetu Karembo, nobody is talking about your beauty, you are so beautiful. Mawifi wachinjwe wakamate wakatwe katwe vipande kama vya mishikaki. Akasema pia kwamba kuna wifi zenu alafu kuna dada yake Diamond. Huyu alimpa jina la Yuda, kwamba huyu aliyempa jina la Yuda hakukosea. Akasema pia kwamba makubwa mwenzangu, kwa sababu kwamba jamani mmeona wifi yuko tagged, ndoa tunayo na tunatamba nayo. Kwa sababu kwamba nguo umenunua au umepewa na wifi. Akasema kwamba dress kutoka kwa Wizo. Akasema kwamba nyie mshashiba, naombeni muje muone kaabaya from okay. Kwa sababu kwamba mawifi. Akasema pia kwamba katoto cha 2000 mambo ya watu wa, kwamba mambo ya watu 1987. Yuda kama Yuda katagiwa. Rita nipe namba nikulipia kodi. Ila Esma ni mnafiki sana. Sijui Diamond amefeli wapi. Hiki kitoto ni kizuri kabisa. Akasema pia kwamba kiboko ya ving'ang'a. Anasema kwamba ila hii familia bwana anasema nini? Rita Mwaya, mfano Diamond Platnumz akasema sasa anakupenda na anataka kukuoa, kwamba watakupinga na wewe hautaamini. Akasema pia kwamba Mrs Nasibu Juma Abdul, kazi kweli kweli. Esma tena, ila Esma kia Mungu kwa kweli ni maamini, unatuharibia sana mawifi we mbwa. Wifi akikupendezesha wifi yake. Akasema pia kwamba yani hilo abaya kanunuliwa na Chibu, amkubali mkatae. Ndio maana mawifi huwa siwaamini mbwa nyie. Gauni kwa wifi. Ajitekenya alafu ucheke mwenyewe mjinga wewe. Esma kama kawaida yake. Wanachokifanya ni kumfool tu king'ang'a. Umenoga sana baby. Zuchu hata kubali lazima atajibu. Huyu Esma sio mtu mzuri. Insta mtupe option ya kutuma voice note please. Mnamtaka Zuchu apate sukari, mnataka Zuchu apate sukari.
Mawifi shenzi zenu, ila mawifi bwana Mungu anawaona. Huyu akaja akasema Rita, hivi mapacha walipata maembe yao kweli? Wanaulizia eti yale maembe ambayo Rita aliagiza kutoka kwa Diamond. So hapa anasema Rita, hivi mapacha walipata maembe kweli? Yakasapia kwamba una nini lakini wewe? Walikosa wakatoka. Yakasapia kwamba walizila eti wakasema hapa baba hatuna. Yakasema kwamba wewe fala kweli. Yakasapia kwamba ila watu jamani, kwa sababu kwamba bado domo anajivutavuta kupeleka maembe. Yakasema kwamba ila wewe kaa. Yakasema pia kwamba da you guys, kwa sababu kwamba gauni kutoka kwa Esma, a depression from Diamond Platnumz. So huyu hapa anasema eti gauni ni kutoka kwa Esma, depression ni kutoka kwa Diamond. Kwa sababu kwamba mimi wifi kashakubarika ise. Yakasema pia kwamba he is still eating her, she is gorgeous though. So huyu hapa anasema kwamba yeye Diamond Platnumz itakuwa bado anatoka na huyu mrembo kimapenzi. Yakasema kwamba yani wewe acha tu, Mondi bado anampenda huyu dada kwa sababu kwamba you know him very well. Kwa sababu kwamba wifi is wifing. Mashallah, anasema kwamba ndoa tunayo na tunatamba nayo. Kwa sababu kwamba he doesn't love anyone, he just enjoying the supply. Huyu akasema pia kwamba du, yes ni kazuri kweli kweli aka katoto. Huyu akaja akasema afu wewe ndo utakuwa mume wake wewe. Huyu akasema pia kwamba atakuwa babu yako. Haya bwana, hapa wameanza kujibishana. Rita, hivi hata maembe hakuleta kaka yetu? Naumia sana ise, na nina mti wa maembe hapa yana nyewa na ndege tu. Yakasema pia kwamba du, huu mwaka ni mwaka wa kufosi. Yakasema pia kwamba mawifi wote motoni, itakuwa kasema we ni tagi tu. Zuchu una roho kama Goliati Zuchu.